Mufti anasema kuna maimamu wa misikiti mingi sana wamehudhuria hapa. Kwa niaba ya maimamu wote wa misikiti hiyo, Sheikh Othman Khamisi, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro, aje naye atoe salamu kwa niaba ya maimamu wa misikiti yote mingi sana anaiona hapa misikiti. Sheikh Othman Khamisi, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waffaqa man sha'a min ibadihi litafaquhi fid din. Wassalatu wassalamu ala al-habibil makin dhin nuril mubin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-mutahharin wa ahli baitihi al-muntajabin والعلماء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunakumbuka katika Ghazwatu Badri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na askari wapatao 313 masahaba walohudhuria vita ya Badri. Miongoni mwa mengi ambayo Bwana Mtume aliyasema siku ya Badri ni neno alilomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in huzimat hadhihi alfirqa falan tu'bada fi ardhika hadhihi abada, ikiwa kitasambaratishwa kikundi hiki, yani wale masahaba walokuwa na Bwana Mtume siku hiyo, wakiuliwa wao, basi Mungu hatoabudiwa tena katika ardhi hii, kwa sababu mtume ndo mtume wa mwisho. Kwa hiyo akifa pale hakuna mtume anayefuata, inabidi kikundi kile kinusuriwe. Maneno kama hayo ni kusema ikiwa watapotea na kusambaratishwa watu hawa na wanaofanana na wao, Mola hatoabudiwa tena katika ardhi hii. Maana kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni kwa ilmu. Hivi sasa mzee wetu Mheshimiwa Mufti, liko tatizo. Vijana wa jili hii ya sasa wamepoteza raghba ya kwenda madarasani kusoma, na sababu yao wanawaangalia walimu wao, maustadhi wao na maimamu wao, namna walivyo na dhiki ya maisha, namna walivyo na matatizo kwenye maisha yao. Kwa hiyo kijana hujiuliza, mie hata nikisoma si nitakuwa kama ustadhi wangu huyu? Maana ustadhi wangu namuona kazi yake kubwa baada ya darsa huwa ni kuandika andika zile nazi na mayai na hivi, na mimi sitafanya kazi hizo, au itakuwa nasubiri pafelewe pahali ili niitwe nikasome khitma. Maisha gani haya? Kwa bora asisome dini, lakini nguvu kubwa ielekezwe kule shuleni. Hawasomi watu hivi sasa. Juhudi hii ulioiweka ndiyo juhudi ya kuungwa mkono, kwa sababu kwa juhudi hii ndiyo Allah ataendelea kuabudiwa. Ataabudiwa kwa sababu wasimamizi wa ibada wataendelea kuwepo, na wewe Mwenyezi Mungu aendelee kukubakisha insha Allah. Wasia wangu na nasaha yangu wanafunzi wenzangu hawa na wale watakaorudi kutoka nje, basi elimu yao nje ya misikiti inahitajika zaidi kuliko misikitini. Kuna fikra ngumu kidogo, watu wengi huamini akisoma kidogo au sana hana mahala pa kuifanyia kazi elimu yake isipokuwa msikitini. Hadhihi fikratun sayyi'a. Walio nje wanaotaka elimu yake ni wengi zaidi kuliko walioko msikitini. Ni mipango tu ya mna elimu yake kuifikisha kwa watu kama vile unavyofanya wewe. Watakaporudi hawa wakimbilia misikitini, watakutana na mitihani tulionayo sisi misikitini, na mingine migumu kidogo. Unaweza ukapigwa na vichomi halafu ikawa haiponi mpaka urudi pahali ukaombe radhi kidogo. Wao wakirudi wafanye kazi kama waliofanyiwa hapa ya kuwasomesha wenzao, na Mwenyezi Mungu atawapa falah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.